Kwa namna ambavyo imani inazidi kukua na kuendelea katika parokia ya Kinusi kwa ushirikiano mkubwa unaofanyika kati yenu ninyi waamini, makatekista, halmashauri ya walei, watawa pamoja na paroko. Kwa kufanya hivyo mnaendeleza neno la Mungu na kweli Kristo anaendelea kuhubiriwa katika ardhi hii ya Kinusi na viunga vyake. Kwa hiyo hongereni na ninawatia moyo, endeleeni kujibidisha zaidi na zaidi katika kumtafuta huyu Kristo kwa maneno yenu, kwa matendo yenu na zaidi sana kwa kila mnachokifanya ili kiweze kweli kuwa faraja kwa wengi. Na basi tunaposema hivyo, tunaomba tena, endeleeni kujitahidi sana kufundisha watoto. Nimesema katika mahubiri kidogo, naomba sana kuwa turudi kule nyuma kuanza kufundisha kuanzia katika ngazi za familia. Tuwafundishe watoto wetu. Watoto wetu sasa hivi wanakosa misingi imara kuanzia katika ngazi ya familia mpaka huku wanakokwenda, mpaka huko juu. Ndio maana sasa hivi hata katika risala yenu mmewataja bila aibu vijana kuwa hawaji kusali, hawaendi jumuiya, wamepotea, wamekwenda wapi? Lakini mmewataja pia wakina baba na wenyewe wamepotea, wako wapi? Kwa hiyo hili ni jukumu, na tuone kabisa kuwa hili ni janga linaloingilia kanisa letu, na kanisa letu linatafunwa kuanzia kwenye mizizi, na mzizi wake ni familia. Kwa tukiimarisha familia zetu, basi tutaimarisha Ukristo wetu na tutakuwa Wakristo walio wema. Zingatieni hayo niliyowaambia. Hamwezi tu kuwa imara kwa maneno hivyo, hapana. Nunueni Biblia, someni katekisimu, mjiridhishe katika mafundisho hayo ya wengine, sio tu kusikia, lakini hata kwa kusoma, ili imani iendelee kudumu kati yetu. Najitahidini sana kama nilivyosema. Natumaini katika mkutano huu mkubwa nitakuwa naongea pia na walimu wa shule za sekondari, za shule za msingi. Mpo? Walimu mpo? Sawa. Ombi langu kwenu, tulikuwa kwenye mkutano na katika mkutano huu wa Baraza la Maaskofu tumeamua Tanzania nzima wote kurudi chini kabisa, kuona kuwa tumesahau wajibu wetu wa msingi kabisa wa kila Mkristo, kufundisha dini. Kwa nawaomba ninyi walimu, wawe walimu wastaafu, walimu ambao mnaendelea na kazi, na waomba sana vile vipindi vya dini visipotee. Nitakuja kuonana na paroko hapa, tutatoa utaratibu fulani ili kuonyesha kuwa darasa la kwanza wafundishwe nini, form 2 wafundishwe nini, form 3 wafundishwe nini, au kama kuna chuo hapa wafundishwe nini. Lakini tunawaomba kwa hatua ya kwanza, walimu mtusaidie, na makatekista nimeshaongea nao jana kuwa lazima wafanye hiyo kazi ya kufundisha dini. Watawa wetu hapa kwa kweli msilale, na hata paroko nimeshaongea naye kuwa sasa tunaamsha mbio zingine mpya za kufundisha dini katika shule zetu zote. Kwa nawaomba, lakini siwaombi ninyi tu, nawaomba na wengine wote ambao wana uwezo, ninyi vijana ambao mna uwezo wa kufundisha dini, basi mtapata kasemina fulani kupitia hapa parokiani itakayowawezesha ninyi kwenda kushika hivyo vipindi vya dini na kufundisha, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Kwa nawaomba sana, nawaomba sana, na ni kazi ya kujitolea. Naomba tujitolee, tuokoe hiki kizazi. Tusipofanya hivyo tutaangamia. Kwa hiyo natoa ombi kwenu na ninaomba mlifanyie kazi hiyo. Sasa hivi tunatembea nayo kwa jimbo zima, sio tu ninyi watu wa Kinusi. Tumeshaongea huko na wale ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii kwenye YouTube watasikia jinsi ambavyo askofu wa Singida juzi alivyowasisitiza wale mapadri aliowapadrisha na shemasi. Amewaambia kazi yao ya kwanza kwenda kufundisha dini shule za msingi, na asipofanya hivyo ana uwezo wa kusimamisha, kwa sababu wanashindwa kutimiza wajibu wa msingi. Lakini kufundisha dini sio jukumu la padri, Sio jukumu peke yake la padri, la mtawa au katekista, ni jukumu la kila mbatizwa. Kwa hiyo hata wewe uliyebatizwa, kama unaona kuwa una uwezo huo, tusaidie tuokoe kizazi chetu. Nimeeleweka hapo? Lingine agizo ambalo ninaliomba, nimewaona hapa watoto wengi sana, watoto wengi sana, lakini wenye sare za utoto mtakatifu unawahesabu. Wakina mama WAWATA ni watoto wengi wa kike hawa, lakini hata wa kiume. Sasa nikabidhi jukumu hilo kwa UWAKA na WAWATA, hawa watoto wawe na sare, na sare zinapatikana, zishone za namna moja. Ukuta mwingine kashona sijui pindo limeenda kulia, mwingine pindo liko mashariki, mwingine magharibi na nini. Pale jimboni duka la WAWATA wanashona sare nzuri sana. Kama mnachukua nyingi, wanaweza kuwapa kwa bei ya jumla chini ya shilingi 20,000 kwa tisheti na sketi. Kwa hiyo nendeni mkawanunulie hawa watoto. Wale wazazi wenye uwezo, tafadhali sana wapeni nafasi watoto kuvaa sare zao. Tunapokuja kanisani tujue kuwa hao ni watoto mtakatifu, hao ni wanakwaya. Unaona wanakwaya wana sare, makatekista wana sare. Hawa watoto kwa nini hawana sare? WAWATA mna sare hapo, nimevaa vitenge kwa upendo wa Kristu. Umeona na mmekivaa hicho. Hao watoto wana shida gani? Sio watoto wenu hawa au wajukuu zenu? Naomba sana mfanye utaratibu, na hata Wakristo wenye mapenzi mema, kama una uwezo fanya, toa mchango wako kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto. Watoto wetu wakivaa, wakipendeza, wakiwa hapa mbele, tunaona hata ibada zinaenda vizuri. Mmenielewa labda hapa? Mtalitendea kazi? Au ndio mmeniachia mimi niondoke nalo? Ndio. Kwa mtamuona baba paroko hapa anaenda mara kadhaa, anafika kule mjini, atawaona wale wahusika. Mimi nilishaongea nao kwa sababu niliona kwa nishatembea parokia kadhaa, nimekuta watoto wengi hawana sare. Sasa mimi nilikotoka huko, watoto wote, yani watoto wote wana sare, wa kike wa kiume wana sare. Sasa na hawa masista ni mashahidi, nilikuwa nao kama wiki mbili zilizopita huko Kahama. Tunashuhudia vitu vya ajabu sana, lakini sisi tunaweza tukiamua tu, na naomba tuamue, watoto wetu tuwavalishe sare wanapokuja Jumapili, wavae sare. Sio mmoja amevaa kitenge, mwingine amevaa kanga, sijui imeandikwa hivi kuwa tutajuana kesho na nini. Kashonewa kitenge tu, kitenge lingine nani, kanga nyingine na maneno hata magumu sana hata kutamka, lakini kashonewa mtoto kalivaa. Watoto wetu wapige njano na nyeupe. Hii ndio inayowatambulisha kuwa hawa watoto wa Yesu. Sasa huyu aliyevaa kanga iliyoandikwa, haya nisiseme maneno mengine. Sasa sijui ni mtoto wa nani huyo. Naomba hawa ni watoto wa Yesu na tuwakabidhi kwa Yesu, na tuanze kwa alama ya nje ya sare yao. Sawa? Niwashukuru sana sana kwa namna ya pekee wanakwaya. Kwa kweli mmeimba vizuri. Kuanzia jana mlivyotupokea kule, tulihisi kuwa leo tunaweza tukashuhudia vitu vya ajabu, na ni kweli tumevishuhudia. Hongereni sana. Kwanza mmependeza, halafu mmeimba kutoka ndani ya moyo wenu, mmejiachia. Yaani ndio kile alichosema Agustino, nyie leo mmesali mara mbili, mmetuzidi. Leo mmetuzidi sana. Kwa hiyo hongereni sana. Tunapowapongeza hawa, wako wengi vijana hawataki kujiunga kuimba. Njooni, toeni karama yenu katika uimbaji, msaidie kuinjilisha kanisa kwa njia ya nyimbo. Angalia hao walivyopendeza, wanavyoimba vizuri, na tuwaombee na tuwasaidie ili waendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi. Mwisho kabisa nipende kushukuru sana kwanza kwa michango yenu yote mikubwa ambayo mlichangishwa kwa ajili ya uaskofisho kule Dodoma. Michango yenu ilifika na tunashukuru sana, na hata mwenyekiti hapa amethibitisha kwa na yeye alikuwepo. Kwa kile mlichokichangishia, matunda yake ndio mimi hapa. Yaani mlikuwa mnachanga kwa ajili yangu. Kwa hiyo Ni sahihi kuwa mchango uliotoa haukupotea, na michango haipotei ndugu zangu, msio na wasiwasi. Ukiona tu kuwa kama taarifa ukupewa, basi ulizia tu taarifa, lakini sio kwamba inapotea. Michango ipo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa michango mlioitoa na kwa sadaka zenu nyingi. Zaidi ya michango hiyo, lakini mmeendelea kusali na kuniombea, na ndio maana afya yangu nzuri mpaka hapa sasa. Nawashukuru sana. Lakini shukuru sana pia kwa zawadi zenu za leo. Ni njema na ni kubwa. Asanteni sana. Mungu awabariki katika hayo yote na awazidishieni mara mia. Niwaombe kama parokia kuishi katika umoja na amani, upendo na mshikamano, kushirikishana na kuamua kwa pamoja. Kama kamati tendaji na uongozi wa paroko na paroko, ketini, pangeni kwa pamoja, tembeeni kwa pamoja. Mpaka sasa taarifa zenu ninazozisikia kuwa mnafanya vizuri, na endeleeni kufanya vizuri zaidi, ili basi neno la Mungu liendelee kuhubiriwa katika maeneo haya. Nirudi kwenye risala. Kati ya yote mliyosema, hilo la wakina baba na vijana waende kusali. Wakina baba kwanza, naomba mjiunge wengi katika chama cha WAKA. Sawa kina baba? Kina baba mpo? Sasa hii ni vipi ile? Kwa upendo wa Kristo
Tutumikie na kuwajibika.
WAKA ndio mambo yenyewe haya. Kwa upendo wa Kristo
Tutumikie na kuwajibika.
WAKA akamkazia macho, akampenda,
Akampenda, akamkazia macho.
Utoto Mtakatifu WAKA WAKA. Hii ndiyo hali halisi ya kanisa letu. Hata niliposema akamkazia macho,
Akampenda.
Wanaojibu hiyo salamu ni wa kike. Yaani wa kiume tuna shida. Lazima tutafute wapi tulipokosea, wapi tulipojikwaa, tufukue kama ni jiwe au kisiki. UWAKA na waomba sana, msirudi nyuma. Tumeshaanzisha mambo makubwa sana huko, na mtapata taarifa zake zenu mara kwa mara kila tunapofanya vikao kule. Na waomba jiandikisheni, na waomba mjiunge, tusibaki nyuma, tuendelee na sisi kumhubiri Kristo kwa namna mbalimbali. Na sehemu ya kwanza ambayo ninawaomba sana, hebu kwanza jitahidini kufanya hilo zoezi la vijana wa kiume, hawa watoto wa Utoto Mtakatifu wasaidieni. Hii ndio akina baba. Sasa hii inakuwa nguzo imara ya kanisa inakuwaje jamani? Hivi kanisa likiwa hivi litakuwaje jamani kama nyinyi ndio nguzo? Tunazidiwa sana. Na waomba sana kina baba, tujitahidi sana. Na tuanze kwanza kwa kusali jumuiya ndogo ndogo. Tuje tusali kanisani na tushiriki kwa pamoja. Tunapotoka, mama anapotoka nyumbani na wewe utoke. Uende wapi? Uende naye. Nendeni pamoja. Jumapili iliyopita tulikuwa tuna kongamano, tunafunga kongamano la WAWATA kanda ya kati, yani majimbo ya Dodoma, Kondoa na Singida. Tulifanyia kule Manyoni. Na wakina baba walileta ujumbe wao kwa kupitia Baba Vika wa jimbo la Singida. Alisema hivi kuwa nendeni mkawaambie hao wakina mama waache kutunyanyasa. Walisema nendeni mkawaambie hao wakina mama waache kutunyanyasa. Sasa kwa sababu ni ujumbe uliotolewa na mimi nawapa wakina mama, msiwanyanyase wakina baba. Sawa? Lakini na wenyewe wakaja kusema hivi, wakasema hivi, mtupelekee salamu kwa wao wakina baba kuwa sisi tutaacha kuwanyanyasa, lakini na wenyewe warudi nyumbani mapema.
Kwa hiyo inawezekana tuna tatizo la kuto kurudi nyumbani mapema. Kwa hiyo turudi nyumbani mapema. Tena walitoa muda wakisema yuko wakichelewa sana sisi tunawasubiri mpaka saa 2. Wakichelewa hapo kunyanyaswa kwenda mbele. Mmeupata huo ujumbe huo? Huo ndio ujumbe uliojiri katika kanda ya kati, kuwa kina baba tuwahi kurudi. Sasa ili kuepusha hayo mambo yote ni kutembea pamoja. Wazungu ndio wanafanya mtindo huo bwana. Yaani mzungu mke wake anamweka hapa kwenye kwapa hapa, ndio anatembea hivi. Kokote anakwenda anakuwa naye. Hapo hamwezi kuleta shida yote. Nendeni kwenye jumuiya pamoja, nendeni kanisani pamoja, mrudi sawa. Kuna majukumu mengine atafanya baba, mama hawezi kufanya, lakini tujitahidi sana UWAKA. Na niwaombe, wekeni mipango mizuri na baba paroko hapa, kama parokia yenu mnafanya nini juu ya UWAKA? Mmenielewa kina baba? Kina baba mpo? Kwa upendo wa Kristu,
Tumikie na kuwajibika.
UWAKA nguzo ya kanisa, nguzo imara ya hekalu la Bwana, nguzo imara ya hekalu la Bwana. Lakini inaonekana hii nguzo inakuwa kama mbovu hivi. Tujitahidi sana. Makatekista nyie pia ni UWAKA, yaani msijitoe ufahamu. Nyie pia UWAKA, jitahidini kuwa huko huko kwenye vigango vyenu, sisitizeni UWAKA, ipambe moto ili tuje tuwashe siku moja tukija hapa tukute kuwa kuna mabadiliko makubwa. Sawa jamani? Vijana nendeni na nyie mkasali, acheni uvivu. Hamna shughuli yoyote mnayofanya. Usiposali hutafanya kazi, usipofanya kazi utanyonya bangi tu. Uongo? Sasa acheni mambo hayo. Kanisa linawategemea sana vijana. Hapo mngeweza kufanya mambo mengi na mazuri makubwa sana hapa. Kwa hiyo naomba sana mjitahidi. Kwa kumalizia, lakini sio kwamba ndio la muhimu zaidi kuliko yote, mmesema juu ya habari ya kuongezewa padri katika risala. Kwa kweli hiko ni kilio cha wengi. Tungependa sana kupeleka mapadri sehemu zote, lakini hatuna mapadri wa kutosha. Lakini hata hivyo, kwa kuangalia imani yenu na jinsi mlivyo, tukibahatika kumpata padri kwa haraka tutamleta. Lakini mpaka sasa hali halisi inavyoonekana, mwaka huu hatuna upadrisho. Tumepata tu shemasi mmoja ambaye huyo labda atapadrishwa mwakani mwezi wa kwanza au wa pili. Unaona? Na akishapadrishwa huyo mmoja ni nini kwa jimbo kubwa kama hili? Kwa ni waalike sasa waamini wote kuja kuabudu Yesu wa Ekaristi siku ya Alhamisi. Baba paroko, siku huo utaratibu si upo? Utaratibu wa kuabudu Yesu wa Ekaristi nasikia umefifia kidogo. Sasa sehemu ambayo tunaweza tukamlilia Mungu kwa namna ya pekee tukapata mapadri wengi ni kwa njia ya ibada ya kuabudu Yesu wa Ekaristi. Njooni muabudu Yesu wa Ekaristi, wekeni nia ya kuombea miito ya kipadri na kitawa ili tupate vijana wengi wema na watakatifu ambao wanaweza kuja kutuhudumia. Vinginevyo tusiposali tutakuwa hivi hivi. Hivi tangu Bazilei apadrishwe hapa, alipadrishwa mwingine? Mwaudama si alipadrishwa, hata kama alipadrishwa huko alikuwa Lumuma wazazi wake. Hivi anatoka huko yeye asili yake. Evariste amumfahamu? Ehe. Sasa baada ya huyo hakuna. Tujitahidi. Tujitahidi sana. Parokia Kinusi mnajitahidi kiasi fulani kwa upande wa watawa wa kike. Lakini kwa upande wa mapadri bado tuna changamoto kubwa. Endeleeni kusali na kuomba. Lakini siwacheki. Siwacheki kwa sababu hata parokia Lumuma ni kama tupo kulwa doto hivi. Hata sisi hatuko wengi. Ila sisi tujitahidi hapa, tujitahidi sana na tusali sana ili tuombe Mungu atujalie miito mingi na mitakatifu katika kanisa. Sawa? Na miito hiyo inatoka katika familia. Kwa hiyo tuimarishe familia zetu. Na ndio maana tangu mwanzo nimesema hivi kuwa tuanze na ngazi ya familia.
Tukifanya vizuri katika familia watu wataenda. Hivi kundi kubwa la watoto wote wale waliotupokea jana, watoto wote waliokuwepo hapa, hivi kweli sisi tunakosa gani mpaka tuseme hivyo sisi hakuna mapadri, hakuna masista kati ya watu wote? Hivi ni kweli jamani? Uwezo wa nini mama? Eh? Mama unalalamika uwezo wa kuwapeleka seminari, wewe wa Kinusi, wewe maji yanatiririka hapo chini hapo. Unalima masika na kiangazi hapa. Hivi ungekaa maeneo mengine ambao wanategemea mvua tu, tena ikikata baada ya miezi miwili hana kitu chochote na mtu anasomesha. Nyie hamjaamua. Na mmewekeza sana katika kupokea mahari mapema. Mnaozesha sana mabinti mapema. Tuangalie sana hilo. Na lingine ambalo nataka niwaambie wazi kuwa tuna tatizo maeneo ya huku. Kuoana watu wa karibu karibu sana. Uongo? Yaani mtu anaenda kuoa binamu yake hapo haoni shida? Eti binamu nyama ya hamu, nani alisema hivyo? Hicho kitu hapana. Tumeshaamua na tunataka kuandaa utaratibu kuwa ndoa za namna hiyo zote zisipokelewe na zisifungwe katika kanisa letu. Baba paroko, tumekubaliana hilo kuwa watu wote ambao unauhakikisha kuwa wana undugu wa karibu, usipokee hiyo ndoa, usifungishe, kwa sababu ndio inatuletea mahangaiko sana, matatizo mengi. Kwa hiyo acheni, fungukeni, shukeni huko chini huko, nendeni huko. Sasa mkikaa tu hapa hapa Kinusi, wote hapa hapa Kinusi, mnaangalia na Kinusi, Kinusi wote ni ndugu nyie. Tokeni nendeni kwingine huko, mkaolewe huko na mkaoe huko, afu mnaleta huko mbegu tofauti. Sasa hata mifugo jamani tunafanya hivyo, si ndio jamani? Wewe zalisha kila siku nguruwe wale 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 wale, baadaye wanazaliwa viwete. Na waomba sana hilo. Hilo lipo katika kibiolojia, lakini pia kiimani haliruhusiwi. Kwa hiyo ni waombe sana wote ambao wanataka kuoa au kuolewa, nendeni mkaoe watu ambao sio ndugu zenu. Sawa jamani? Mmenielewa? Niwatakieni amani na utulivu katika maisha yenu, nikishukuru tena na tena kwa mapokezi yenu mazuri na nikiwaaga kwa amani na furaha tele. Mpaka hapo wakati mwingine, Mungu awabariki sana. Asante.